Juzi kati wameshinda watu 9, wachezaji wako 9, wanafunga goli, wanavua shati kama amefunga Barcelona. Ile Simba ni kweli ni aibu. Yaani hakuna mpira, ni takataka. Hii Yanga sasa hivi hata tukashinda moja, hii ndio Yanga, hii ndio biriani.
Moto Yanga moto.
Wala wangekuwa ujanja wangechomoa, wangeona kazi.
Ya Yanga biriani. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wangeona kazi. Wale wenzetu wanavua shati ni aibu sana ndugu yangu.
Kidude kitoki.
Wewe unavua shati kumfunga Dodoma Jiji? Alafu 9 kadi wenyewe la offside wanavua shati. Hii ni aibu rafiki yangu.
Waambie ukweli hao.
Mimi naachana.
Unawapa salamu gani sasa?
Mimi nawapa salamu hii Yanga sasa hivi tuna dipu, alafu tunasubiria wachomoe waone kazi. Ila kwa sasa hivi hii Yanga tunacheza mpira biliani, pasi karibia 100 nimehesabia. Marekebisho madogo sana. Mbona siku ya kucheza na Simba inachelewa? Tufanye kesho nini tumalize kazi?
Marekebisho sehemu gani? Marekebisho sehemu gani? Sehemu gani ambapo unataka warekebishe? Sehemu gani? Unasema marekebisho kwa machache.
Sehemu gani?
Sehemu gani?
Yaani sehemu ni ndogo sana. Kocha anamkosea Zaidi Mauya, kweli ni mchezaji lakini ile nafasi anapooza. Lakini yule ni fundi, lakini sema ndio hivyo, ufundi unazidiana. Pilau wanapika watu wengi lakini ufundi unazidiana. Maona pilau yake ya chini lakini kuna mtu pale ukimpandisha kama mkoko baba, kazi umemaliza. Kazi inaendelea. Hayo.
Mtumie salamu Mwijaku, maana naona ameanza kukonda, ameanza kukonda.
Yule hawezi kazi yule.
Ameanza kukonda ujue.
Yule hana lolote, hawezi.
Naona tumeshinda ushindi mwembamba. Hamna timu ambayo haijajiandaa. Timu zote afu ziko ligi kuu. Umeelewa? Kwa hiyo tutegemee pia tutakuwa na matokeo magumu na mazuri. Ingawa tutakuwa na matokeo magumu sababu kila timu inataka ushindi. Alafu sasa hivi ujue Azam anatoa mpunga. Kwa hiyo wale Mabiriani FC wategemee ugumu sababu sasa hivi timu zinalipwa. Kwa hiyo kama wanadhani watawafanya kama walivyokuwa wanafanya mwanzo, hiyo kitu hakuna. Ni Yanga tu ndio itashinda sababu imesajili vizuri. Wewe haiwezekani wale watu wenzetu wale wapinzani wetu walikuwa wanasema wanataka wachukue kombe la Afrika. Wewe unataka uchukue kombe la Afrika, una akili kweli? Unaenda kuuza wale wachezaji wakuletee kombe la Afrika. Umeelewa? Ina maana wale wanaangalia hela kuliko ushindi watakaopata. Umeona? Yaani watu wako kimaslahi. Waangalie hata mashabiki wao waangalie. Sasa hivi wanalialia Chama hayupo, Miquissone hayupo. Hiyo yote ni aibu. Na bado na tutawatia aibu. Na wahakikishia wana Simba. Kwani sisi na wao lini? Waulize sisi na wao lini? Yaani sio kituambia hata kesho tumetoka kucheza mechi. Kesho yani tucheze nao tena. Wao wamepumzika. Sisi tunawapiga 8-0. Kwanza tuna hasira nao. Kwa hiyo wanambanganga midomo. Sisi ndo tunawataka. Watajua hii ndo Yanga. Yanga ya GS Winya. Urara.
La mechi. Lakini uwanjani ukiingia inabaki sasa kwa wachezaji. Sisi tunakaa jukwani hatuhusiki mle ndani, umeona? Mashabiki tunakuwa jukwani, wachezaji tunawaachia sasa wapambane na makocha. Mbabe atapatikana. Yanga ni mbabe katika michezo miwili jamani. Tujipongeze kwanza, pigeni kelele mashabiki wa